Unayesikiliza leo nimekusogezea staili za wale waliopo katika ndoa. Kuna staili ambazo unatakiwa kuzifahamu unaitazama za wale ambao wapo katika ndoa. Staili ya kwanza ya wale ambao wapo katika ndoa ni staili ya baba na mama. Staili ya baba na mama ni hii hapa, ni staili ambayo inafaa zaidi kwa wale ambao katika ndoa. Lakini hakikisha wewe mwanamke unapokuwa umelala hivi, yaani kwa sababu mwanamke atakuwa amelala chini. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapokuwa umelala kitandani, wewe ndio umetangulia, hakikisha unalala unanyosha miguu hivi. Na pia mwanaume anakuwa na pampu kiasi, sio una pampu yote kwa pamoja kwa haraka, hapana. Utafanya mwanamke asipate raha zaidi. Kwa hiyo una pampu alafu unauzungusha kiuno taratibu. Kwa hiyo ni staili ya kwanza ya mwanamke ya wale waliopo katika ndoa. Lakini hakikisha pia unapokuwa na pampu unakuwa unachezea chuchu zake kwa ufanisi zaidi, ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanaume uweze kupata raha zaidi na zaidi. Pia staili nyingine ambayo wapo katika ndoa ni staili hii hapa wanaita kutanua miguu. Kutanua miguu ni staili mojawapo nzuri sana ya wale ambao wapo katika ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwa kuna staili ambayo zinafaa zaidi kwa wale ambao katika ndoa ili muweze kuidumu zaidi katika ndoa yenu, kwa sababu kuna watu ambao ni watu ambao wamefuata misingi ya dini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hawawezi kuvifanya au staili ambazo hawawezi kuzifanya. Kwa hiyo staili mojawapo ya wale ambao wameingia katika ndoa hawawezi kujihusisha na mambo ya nani ya staili mbalimbali za kukomoa, basi staili mojawapo ya wale katika ndoa ni hii hapa ya kupanua miguu. Hakikisha unapokuwa na pampu wewe mwanaume na wewe mwanamke unakuwa unakata kiuno kiasi hivi. Unakata kiuno. Unakata kiuno kiasi. Sio unakata sana, unakata kiuno kiasi ili kumfanya mwanamke au mwanaume muweze kupata raha zaidi. Pia staili nyingine ambayo inafaa zaidi kwa wanawake ambao katika ndoa au wale watu ambao katika ndoa ni staili ya kifo cha mende. Staili ya kifo cha mende ni staili nzuri sana kwa wale ambao katika ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuna staili ya nyingine ni kifo cha mende. Kwa hiyo mwanamke anakuwa amepanua hivi miguu alafu unakuwa unaingiza uume wako. Lakini kisha unapokuwa unaingiza hauingizi wote kwa pupa, hapana. Unaingiza kwa kiasi alafu unakuwa unambetua kidogo, unakuwa unachezea pia kisimi. Unafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Pia staili nyingine ya mwanamke ya watu ambao katika ndoa ni staili ya kulala hivi. Mwanamke kama upo katika ndoa afu ni vyema zaidi ukatumia hii staili ili uweze kufanya mwanaume aweze kupata raha zaidi, na pia ni staili ambayo inafaa, yani ni staili nzuri sana kwa wale ambao katika ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuna staili ambazo zinafaa zaidi kwa wale ambao katika ndoa ambazo ndoa zinaifuata misingi ya dini. Pia staili nyingine ya wale ambao katika ndoa ni staili ya mwanamke kulala chali kabisa hivi. Mwanaume unakuwa unaingiza uume lakini unakuwa unazungusha kiuno taratibu, unazungusha kiuno taratibu. Kwa hiyo ni staili nzuri sana kwa wale ambao wapo katika ndoa. Pia staili nyingine ya mwanamke ambao katika ndoa ni staili hii hapa, kiubavu ubavu. Ni staili nzuri sana kwa wale ambao katika ndoa. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa na pampu unakuwa hakikisha wewe pia mwanamke unakuwa unakata unazungusha kiuno taratibu. Hizo ndizo staili za wale ambao katika ndoa na wale ambao wanatamani sana kufanya tendo la ndoa wakiwa katika ndoa zao. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini vyema zaidi kufahamu kuwa kuna hizo ndizo staili za wale ambao katika ndoa, lakini ni staili ambazo zinafuata misingi ya kidini. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzifahamu hizo staili ambazo nimekuletea ili kwa wale ambao wanatamani kufanya tendo la ndoa katika misingi ya kidini waweze kuzifanya na waweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Lengo la chaneli yangu ni kuweza kunusuru wewe unayetazama uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujifunza staili mbalimbali kupitia chaneli yangu ya Daima Kiganjani. Bofya alama nyekundu andikwa subscribe, na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi. Naitwa Isaac Nyankole, lakini lengo la chaneli hii ni kuweza kufundisha staili mbalimbali zitakazoweza kusaidia wewe unayetazama, wewe unayesikiliza kujifunza, na mwisho wa siku ndoa iweze kudumu zaidi na pia mahusiano yaweze kuendelea kudumu mpaka mnafunga ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac.